Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqa al-alima min khairi iktibas wa arsala sayyida al-awwalina wal akhirina rahmatan li jami'i an-nas fa awda'a al-kitaba was-sunnata wa abaha al-ijtihad wal-qiyas. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma al-muhtaram kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba kwa dakika 2 ama kwa dakika 3 ama 5 sote tunyamaze, tuyasikilize yale ambayo tunataka tuyazungumze, lakini wote tusemeni masha Allah, wote tusemeni kwanza masha Allah kwa kile mwalimu wetu msomaji wetu wa Qur'an Sheikh Samia amefanya kazi kubwa kabisa. Laiti ingekuwa upande wa pili tungesema hivi sasa kila mmoja asimame na shilingi 10,000 10,000 aje amwekee pale, lakini kutokana na hali ambayo ipo, wenye kutunza wametunza, wale ambao walitaka kutunza lakini hawana, inshallah Mwenyezi Mungu awajalie wapate. Tusemeni amin. Ukipata siku kutoka kumwona njiani anatembea asome Qur'ani, msimamishe, mpe sadaka yake. Tumeelewana vizuri? Ndio mambo yanaenda hivyo. Mimi kwa majina naitwa Sultani Abdullah, kama alivyokwisha sema ndugu yetu kiongozi wetu Maalim Firdaus. Ukija kwenye upande wa media utanikuta mtu wa advertisement, mambo ya matangazo, lakini pia kwenye upande wa kupresenti utatukuta pale Thamarat TV tupo na mambo yanakuwa hivyo. Lakini pia ni mtu wa sales and market katika kampuni kubwa kabisa ambayo inafanya mambo ya kihalali ambayo kwa title ama jina inakwenda Baitul Halali. Lakini pia ni CEO wa biashara ambayo inakwenda ya utur ambayo inaitwa Sultani Perfume. Mimi mwenyewe ndo Sultani ambaye nasimama kama CEO. Baada ya utambulisho mfupi, mimi nataka niseme maneno machache kwa sababu sio mtoa mawaidha, lakini cheo changu kingine ni Master of Ceremony, ama Waswahili wanasema, ama kifupi ni MC ama mshereheshaji wa majambo kama haya na yale ambayo yanakufanana kama haya. Vijana tunyamaze. Nataka nizungumze maneno machache sana. Jambo la kwanza, namshukuru kiongozi wetu, shekhe wetu, kiongozi wetu kwa kunipa kwanza mwaliko, kwa sababu alikuwa akiarudiarudia haya maneno ya kunialika, lakini kutokana na ubize, majukumu, biashara, kazi, nikawa kidogo nipo bize, lakini nilimwahidi insha Allah nitakuja, na leo Allah amefanya wepesi, nimekuja hapa. Nashukuru sana maalim. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa wahusika, wanamama pamoja na wanababa na watoto pia, kwa kufanya hudhur ya kuhudhuria katika utaratibu huu wa dua. Wote tusemeni masha Allah. Hili jambo mnalolifanya huenda msione faida yake mapema, ama ukifanya tafiti watu wa kitongoji hichi karibu na sehemu hii ya dua ya Firdausi Dua Center, kama watakuwa wamekuja hapa, sidhani kama wanazidi 50, lakini watu waliojaza hapa huenda wakawa wanatoka mbali sana, na hivyo ndivyo ilivyo. Wanasema nabii akubaliki kwao. Sisi katika kampuni yetu ya Baitul Halali tunafanyaga matamasha makubwa mikoani Tanga, Morogoro na sehemu mbalimbali. Tunaondokaga na shekhe, lakini anapofikaga kule Tanga, mara mwisho tumetoka Tanga miezi kama miwili, Shekhe Firdaus anapofikaga kule Tanga, basi wakazi wa kule Tanga faida yake wanaijua, huwa anagombaniwa kwa sababu wanafikaga pale hoteli, lakini huenda katika siku zote maalim ama shekhe wetu yeye anaonekana usiku tu kwenye kulala, lakini mchana utasikia amealikwa msikiti huu, baada ya kutoka hapa ameenda kufanya dua sehemu hii, baada ya kutoka hapa anaenda sehemu hii, watu humgombania. Kwa nini? Huenda thamani yake watu wa huko hawaifahamu.
Lakini katika sifa yake kubwa ambayo mimi naipenda na naichukua na huitumia ya kusema ukweli, niliona hapa watu wakipewa yale maji ambayo yametiwa dua, lakini akasimama katika ukweli. Mabwana, maji haya sio maji ya Zamzam. Maji haya tumechota pale bombani, lakini tumechanganya na baadhi ya vitu, lakini pia tumefanza dua. Dua hii ambayo tumeifanza, tumemwomba Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo tupo nayo atuondolee. Ukiwakuta mashehe wanazungumza kama hivi, kaa nao karibu sana, kwa sababu watu wengi wanapenda kuzungushwa zungushwa, watu wengi wanapenda kuongopewa ongopewa. Kwa hiyo anaweza akaja mtu akachukua maji ambayo kama maji haya yenye nembo, akatoa nembo akasema maji haya ni ya Zamzam, watu tayari wakaja, au maji haya ni maji ya baka ama ni maji ya upako. Lakini mtu ambaye anasema kweli tumshike kabisa kabisa. Lakini wana mama ambao mmekuja kwenye dua, naomba ni kuelezeni mambo mawili tu. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani yake anasema, alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani. Alimwambia Mtume, waambie waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, waambie mimi nipo karibu, najibu maombi ya mja ambaye atakaponiomba. Mungu hajasema ukimwomba leo anajibu leo, ama ukimwomba sasa hivi saa 5 anajibu saa 6, isipokuwa amesema tumuombe, yeye anajibu. Katika umma huu ambao mmekuja hapa, kila mtu ana daraja yake kwa Mwenyezi Mungu. Yawezekana upo na rafiki yako ambaye unamjua matatizo yake, mmeanza kuja wote katika dua. Yeye amekuja siku ya kwanza tu, amemwomba Mwenyezi Mungu jambo lake, anarudi nyumbani, Mungu amemjibu. Wewe unakwenda sasa mwaka wa pili ama unakwenda miezi miwili, Allah hajakujibu. Usikate tamaa. Wana mama, tunaelewana vizuri? Kuna mwingine anasema hii dua yenyewe mbona kama ina mashaka, huyu kajibiwa, mbona mimi sijajibiwa? Hata huyu kajibiwa huyu, mimi naama naenda kwenye kituo kingine. Huku utakuwa unahangaika, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila mja anamjibu vile ambavyo atakavyo yeye. Kikubwa wazungu wanasema stick to your gun, shikilia msimamo wako. Tujizoeshe kuja katika madua. Dua ndo kitu ambacho kama utakuwa unaweza ama aufahamu, fahamu ya kwamba katika maisha yako dumu na dua, kama tunavyodumu na kula na kunywa. Haiwezi ikafika siku mwanadamu akakosa kunywa na kula. Yupo mja huyu ambaye kuna siku moja anakosa kula na kunywa? Basi ndiyo dumu na kwenye dua, kwa sababu wanasema supplication always is needed. Dua siku zote huwa inahitajika. Kwa hiyo wanamama ambao mpo hapa pamoja na wanababa, mimi kwanza nimefurahi sana, sikutegemea hivi. Huyu bwana hata siku nazungumza naye kwenye simu, njoo njoo, nikajua nikifika watu wanne watano, lakini nimefika nimeona watu wengi. Lakini achana na watu wengi, watu wote wameathirika na dua, kwa sababu sehemu wakiwa watu sio watu wa mambo hayo, utaona tu dalili ambazo sizo. Wakati dua inasomwa, kuna wengine wananyanyuka nyanyuka wanaondoka, kuna wengine wanaongea na simu labda, au kuna wengine wanapiga story. Lakini hapa katika dua ilikuwa ikiendelea, nimeona ile atumaanina wasakina, watu wamekuwa wenye kutulizana na wenye kusikiliza na kuyapata yale ambayo wanaamrishwa na viongozi. Mwenyezi Mungu akulipeni kila kheri. Sema amin. Kwa utulivu wenu huu ambao mpo nao, ninakuhusieni muzidi kuendelea na dua, musije mukaacha. Kuna baadhi ya watu wanamuomba Mwenyezi Mungu pale ambapo wanapokuwa na shida. Kwa mfano, mtu mzazi wake anaumwa ama yeye mwenyewe ana maradhi yake, anafanya biashara hazitoki, kuna shida za hapa na pale, anakuja katika dua. Na ukimwona anapokuja katika dua, utasema hamna msomaji wa dua ama hamna mtu ambaye anapenda dua kama huyu. Atalia, atanung'unika, atatoa sana sadaka, atatumia kila kile ambacho atakachoambiwa atumie. Lakini Mungu wakati Mungu anampa lile ambalo aloliomba, basi kwenye dua anakata. Sasa hii huwa tunakosea.
Na watu wengi wanafeli upande huu, na hii ndio mipaka ya dua. Kila kitu kina mipaka. Hata Mwenyezi Mungu ana mipaka yake ambayo ukifanza unakosea. Ndio tunaambiwa ni watilka hududullah, Mungu naye anayo mipaka. Mipaka ya dua, njoo kwenye dua. Hata kama umepata kile ambacho ulichokiomba, endelea nacho, kwa sababu sisi wote hapa tulipo, kila mmoja ukijiangalia na matatizo mbalimbali. Kuna wengine hapa hawajaolewa, uongo kweli? Wanatamani wapate wanaume ambao ni waheri, kwa sababu sio kila mwanaume atafaa kukuoa wewe. Na mwanaume wa kheri akija, unamjuaje? Kavaa kanzu na kilemba, kavaa suruali ya kawaida, huwezi kumjua isipokuwa umtake ushauri Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu unamtaka ushauri wapi? Katika dua. Adduau miftahu ala kulli khair, dua ndio funguo wa kila kheri. Ukiona una jambo unalifanza, unafanya biashara, unafanya jambo lako aliendiendi, usiende kupigia pigia zile nyanga, usiende kuangalizia kwenye kioo, njoo kwenye dua. Na kwenye dua ni sehemu gani? Firdausi Dua Center, si ndio? Tuwe hivi kwa sababu tunaambiwa yadullaha ma'al jamaa, msaada wa Mwenyezi Mungu upo sehemu ambayo kuna waja wengi kama hivi. Sisi hapa tupo watu zaidi ya 200 ama 150 kama sikosei. Katika sisi hapa huenda kuna mtu nafasi yake kwa Allah ni kubwa kuliko mtu yoyote, lakini hatumjui. Yawezekana mimi naizungumza ama mashehe huku mbele na wewe ambaye uko chini, nafasi yako wewe kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko sisi, lakini Mwenyezi Mungu ameweka mipaka, hajatuonesha. Yawezekana kumbe dua ya leo inaitikiwa kwa sababu kuna mtoto mdogo mmoja tu, wakati sisi tunaomba na yeye anasema amin, kumbe ndo Mungu kaichukua. Unashangaa, mbona mimi jana tu nimefanya madhambi kibao, nimefanya mambo ya ajabu ajabu, mbona nimeitikiwa? Ndio maana mashehe wanaanza na zile istighfari. Tunamuomba sana msamaha Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukijiangalia mmoja mmoja, hamna mtu ambaye hajawahi kufanya kosa. Kuna muda mwingine tunafanya makosa ambayo hatujui. Huenda mimi hapa nimesimama, kumbe chini nimemkanyaga mdudu. Lengo langu sio kumkanyaga, sijamuona, kumbe nishamuua tayari. Ni kosa. Ndio maana tunaanza kufanya zile istighfari. Istighfari tunamwomba Mwenyezi Mungu, tunajipokesha, lakini tunajishusha kwake, kwa sababu tunayo makosa mengi sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema atatuingiza pia katika pepo yake kwa rehema zake, si ndio? Kwa hiyo tujitahidi sana kudumu na dua. Katika mambo yangu mawili ambayo nayazungumza, la kwanza ndio hilo, wanamama, endeleeni kudumu na dua. Mimi nimefurahi na ninaahidi inshallah nitakuwa na hudhuria hudhuria, kwa sababu tuna matatizo mengi sana. Na nilichopenda kitu kingine, watu mupo hadhirini, nilimsikia shehe akisema tujitahidi. Ukiona kuna mtu anataka kulala, ujue ni Ibilisi laanatullah, kanawe maji, jitikise tikise kidogo, kuwa sawa. Ukija kwenye dua umepitiwa, umelala, angalia Ibilisi anapokuwa ana miujiza mikubwa na anapokuwa na nguvu, hapo atapata usingizi mkubwa. Ukitoka tu pale usingizi umekata, unachukua hela unaenda gengeni. Uongo uongo jamani? Ukitoka pale wewe ndio wa kwanza kwanza kumalizia mwenzako. Ilikuwaje kwa kuna sielewi. Kila mtu anashangaa, wewe sikuwa unalala, nafika tu unasinzia mpaka utakapoje udondoke chini alafu unanyanyuka tena. Huyo ndio Ibilisi. Kwa hiyo ndugu zangu, wana mama wa huku Mwandege, Kongowe, mimi nimefurahi na muzidi pia kuendelea na taratibu hizi. Lakini jambo lingine, dua siku zote inasindikizwa na swadaka. Naomba hapa nikumbushe, nafikiri hapa Sheikh Firdaus kila Jumapili ndio dua kubwa. Kila Jumapili jitahidi, jiwekee mwenyewe taratibu zako, fanya biashara zako, fanya kile ambacho unachokifanya cha halali kila Jumapili. Jitahidi. Nimeona hapa kuna watu wengine wamekosa maji. Jitahidi kila Jumapili, weka kwanza shilingi 1000 ya taratibu ya maji. Alafu uzuri nimeona bei ni rahisi kabisa, shilingi 1000. Jiwekee shilingi 1000 ni kitu rahisi kweli kweli. Wote tusemeni la ilaha illallah.
1,000 ambayo kama utakuwa una nia nayo thabiti utaweza. Umeelewa? Tia nia, jitahidi katika biashara yako unayoifanya, katika maisha yako, weka shilingi 1,000 ambayo kila ukija Jumapili hapa jitahidi unapata kwanza maji. Ukishapata maji, baadaye usikubali dua ambayo inafanyika hapa wewe ukaondoka mikono mitupu bila kutoa chochote, kwa sababu kafara ya dua ni kusindikiza na sadaka. Jitahidi kwenye maisha yako, tufanye kitu kimoja. Wanamama najua wana hela nyingi sana, tena siku hizi naambiwa wanamama wanacheza mpaka michezo inaitwa kausha damu, sijui nimepewa hizo habari. Kuna michezo inaitwa kausha damu, unachukua asubuhi, mchana unalipa. Uongo uongo? Na mnaweza mwezi, wanacheka, wanaweza. Kwa hiyo fanya kitu kimoja, jitahidi kila wiki njoo na shilingi 1,000 yako, alafu andaa pesa ya kwa uchache, hata shilingi 5,000 kwa uchache, kila Jumamosi au kila siku weka 500 500, hata 2,500, 3,000, 4,000 yeke pembeni, hii kwa ajili ya sadaka. Tumeelewana vizuri? Alafu wakati unapotoa sadaka utatia nia, usitoetoe tu, kwa sababu mtu mmoja alisema minna alharaka wa ala Allahi albaraka, sisi tunafanya harakati, Mwenyezi Mungu anatia baraka katika harakati zetu. Inawezekana hapa kuna watu wanauza biashara ndogo ndogo, biashara kubwa kubwa, mambo mbalimbali. Hizo ni harakati ambazo wewe unazifanya, Mungu anatia baraka. Baraka unaisukuma na sadaka. Kama leo umekuwa na sadaka yako, baadaye nafikiri utaratibu utakuwepo, unatia kwanza nia, Mwenyezi Mungu, wiki mzima kwenye biashara yangu, wiki mzima natoa shilingi 5,000 hii, nijalie biashara yangu iwe na kinga, nijalie biashara yangu iwe na nguvu, nijalie biashara yangu iwe na muonekano. Mimi mwenyewe mfanya biashara, na biashara yangu nilianza kipindi cha nyuma sana, na mtu ambaye nilikuwa nikidumu naye ni Maalim Firdaus. Wakati huo tupo Temeke, nilianza biashara na dua tulifanza sana. Nakumbuka dua ya kwanza kabisa nilikuja Maalim, tulifanya pamoja, tulikuja kwenye uwanja wa Mwandege pale, tulifanya pale muhadhara. Sidhani kama kuna watu walikuwepo wanakumbuka hilo, na mimi nilikuwepo pale. Tulifanza dua kubwa. Maalim baadaye alinipa maji, sikumbuki kama ndo haya, akaniambia kamwagie kwenye ofisi. Matunda yake nimeyaona. Tunaelewana vizuri? Lakini kitu kingine, wanamama, maisha ambayo sasa hivi hapo, nimalizie haya maneno, wanababa wanatamani kuja kwenye dua, lakini maisha yapo very destitute life, maisha ni magumu. Leo wanamume wanapokaa tu siku moja hakieleweki kitu nyumbani kwenye upande wa riziki, wao wanatoka wanaenda kutafuta. Tusisahau kuwaombea dua waume zenu. Tunaelewana vizuri? Katika jambo hilo wanamama wengi wanasahau. Wewe leo umekuja hapa, baba yeye ameenda kuwakilisha familia, basi unapotoa sadaka, shekhe anaposema tutie nia, usisahau kumwombea. Wale ambao hawajaolewa, usisahau pia kuombea wazazi wetu wapo majumbani. Wale ambao wazazi wametangulia mbele ya haki, tusisahau pia kuwafanzia dua, kwa sababu tunaambiwa idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalatha, mambo yote katika isipokuwa mambo matatu. Katika jambo moja, mtoto aliyekuwa mwema akimwambia dua mzee wake. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo nisirefushe maneno, kwa sababu qalilu mudabaru khairu min kathiri mubathar, bora ya maneno machache mazuri yenye kueleweka kuliko maneno mengi. Katika dua ambazo zinazoombwa hapa, sehemu ambayo mmeambiwa mutie nia, msiwasahau waume zenu. Kwa wale ambao wameolewa, wale ambao hawajaolewa wasisahau kutia nia ya kupata waume bora. Wale ambao wameolewa wasisahau pia kutia nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu waume zao waongeze wake wa pili, watatu, wanne, wanne, ili mambo yaende vizuri. Tusemeni amin. Mbona kuna wengine wamegoma upande huu?
Wanawake wampo wengi, lakini mwisho kabisa Mwalimu Firdaus alisema ukija lizungumzie swala la perfume, japokuwa nilikuwa sipendi kuzungumzia. Hivi sasa tuna duka pale Buguruni, lakini kwa kuwa amenituma shekhe, na shekhe anapokutuma inakuwa ni amri ambayo lazima uende moja kwa moja. Mtume Muhammad alisema alislamu nadhif, Uislamu siku zote mabwana ni usafi. Fatanadhafu, basi tujisafishe. Fa innahu la yadkhulu jannata illa nadhif. Leo hatuwezi kuingia peponi kama tupo ovyo ovyo, rochwa rochwa.